Naongea kwa masikitiko sana, naongea kwa huzuni sana, naongea kwa majonzi sana. Watu wengi tumejisahau, watu wengi tumejisahau, tumemsahau Mungu. Tunajiona kama vile tutaishi duniani milele. Hatujui kwamba tulitoka mavumbini na mavumbini tutarudi. Watu tumekuwa hatuna utu, tunanyanyasana sisi kwa sisi, hatuna upendo tena, sisi kwa sisi tunauana. Ni huzuni kubwa na inasikitisha. Upendo haupo tena. Watu tunaona pesa ndio yenye thamani kuliko uhai wa mtu. Naumia sana. Mpendwa, kumbuka ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi. Siku yaja, siku inakuja, mwili wako wote utapoa, damu haitatembea tena mwilini, moyo wako hautafanya kazi, kinywa chako hakitatoa wala kunena sauti yote ile, macho yako hayataweza kutazama wala hayataweza kupepesa, pua zako hazitaweza kutoa pumzi yote ile, mapafu yote hayatafanya kazi, mwili wako utapoa kama barafu. Hapo ndipo utakapogundua kuwa ulifanya makosa, kwa sababu msaada wako ni yale matendo mema uliyofanya duniani. Zile amri za Mungu ulizozishika ndizo zitakazokuwa mkombozi wako. Kumbuka, kuzimu ni karibu, mbinguni ni mbali. Kuzishika amri za Mungu ukiwa hapa duniani, amri za Mungu ndio nauli yako ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu au peponi. Kama hukuzishika amri za Mungu au kama ulishika amri ya Mungu moja, haitaweza kukuvusha umbali mrefu, hivyo utaangukia motoni. Mbinguni ni mbali, mbinguni ni safari ndefu. Ili ufike mbinguni, huna budi kuzifuata na kuzishika amri za Mungu. Lakini pia huna budi kutoa sadaka, huna budi kufanya ibada ya kweli. Sadaka nazo maanisha ni kuwasaidia wenye shida, kuwasaidia yatima, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia maskini, kuwasaidia wajane na wenye shida mbalimbali. Hiyo ndio sadaka ya kweli. Lakini pia ibada ya kweli, ibada ya kweli ndo vile vile kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia wasiojiweza, kutoa msaada kwa wahitaji. Hiyo ndio ibada ya kweli. Usifikiri kwamba ibada ya kweli ni kwenda kanisani. Hapana, ibada ya kweli si kwenda kanisani. Unaweza kuwa unaenda kanisani lakini haufanyi ibada ya kweli. Kama unaenda kanisani haufanyi ibada ya kweli, mbinguni utapasikia. Kama unakwenda msikitini hufanyi ibada ya kweli, mbinguni utapasikia. Hatuna budi kumrudia Muumba. Muumba ndiyo kila kitu kwetu. Bila yeye tusingekuwepo. Hivi tunavyoona tu ni mavumbi. Ndio maana hata ukioga namna gani, ukisugua, utaona tu mavumbi. Mrudie Muumba wako. Nafasi bado unayo, hujachelewa. Kwa imani yako, kwa matendo yako na kila kitu, mrudie Muumba wako. Nafasi unayo. Kumbuka, unapokufa na kitabu chako kinakuwa kimefungwa. Asikudanganye mtu kwamba atakuombea madhambi yako yafutike. No. Muda wa kurekebisha matendo yako ni sasa. Usitegemee kwamba utakapofanyiwa sala ya mwisho, utakapokuwa ukifanyiwa mazishi kwamba utaondolewa dhambi. Sio kweli. Mrudie Mungu, muda wako ni sasa. Mwenyezi Mungu akubariki. Maneno haya niliyoongea yatoboe roho yako, yaweze kuingia na kukaa moyoni kwako, uweze kumrudia Mungu.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.